Hello, karibuni sana. Hii ni Gawaza Brain. Na dhani mambo mengi sana ambayo tunakuwa tunadili nayo, hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani kama hizi hand wash gel, sabuni za maji, sabuni za vipande, sabuni za unga na vitu vingine vingi sana. Kwa wale ambao wana mafunzo wanahitaji, yanaweza kupatikana kupitia namba zangu za simu 0718567689. Hii ni Gawaza Brain. Ikiwa mwanzo kabisa unapata video hii, basi usisahau kusubscribe, usisahau kushare, like, unaweza kucomment hapo chini kwa kudondosha comment yako kama kuna shida, na mimi nitakujibu, nitakufahamisha jinsi gani unaweza ukatatua hiyo shida yako. Tupo Tabata, Dar es Salaam. Unaweza ukatuandikia kwa email mgawaza12@gmail.com au kanipigia kwa namba zangu moja kwa moja za simu 0718567689. Hii ni Gawaza Brain. Jina langu Mohamed Gawaza. Mambo mbalimbali sana huwa tunadili nayo katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Huu ni ujasiriamali, ujasiriamali ambao wenye tija, ambapo tunataka tuwatoe watu kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, vile vile bila kujisahau na sisi wenyewe ambapo tunafanya hizi kazi. Kama hujawahi kunifahamu, basi hii ndio taswira yangu Mohamed Gawaza, na leo hii nataka nidili kitu kimoja. Nadhani ni kitu ambacho ni kizuri, of course. Kuna kemikali zimekatazwa na serikali kutumika katika jamii zetu. Nadhani wanafahamu watu. Utakuta unapoenda kununua hizi kemikali wanakuambia kibali cha mkemia mkuu. So mimi nataka nikufahamishe kemikali moja hapo ambayo imekatazwa na nitakupa kipi cha kufanya, nitakupa ni solution. Hii inaitwa formalin, wengine inaitwa formalin. Kama ukiingiza neno hili katika kamusi, formalin unaweza kuambia ni kitu ambacho kama ni preserver, ni ile kamusi ya Kiingereza inayomaanisha, yani English to English dictionary. Formalin just is a preserver. Preserver means kwamba it preserves the product for long period of time, for existing period of time or long period. Yaani ni kitu ambacho kinatunza bidhaa iweze kuexist, yani kukaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinaweza kikatunza bidhaa nyingine ikae muda mrefu bila kuharibika, basi hiyo ni preserver. Nitakupa mfano. Kama umeshawahi kutumia mbao, mbao zile utakuta zikikaa muda mrefu huwa zinaliwa na mchwa au wadudu fulani wale madondola au manyigu. Sasa ili uweze kuitunza mbao isiharibike na vitu kama vile, unabidi mbao ipake oil nyeusi, ndio utakuta mbao inatunzika na kaa muda mrefu. Muda mwingine hata bati huwa inaliwa na kutu, lakini ukipaka rangi bati, painting, bati huwa hailiwi na kutu. Kwa hiyo bati ina preserviwa au inatunzwa kutokana na rangi. Sasa hivyo hivyo katika sabuni. Sabuni ili ikae muda mrefu sokoni lazima utie hii preserver ambayo inaitwa formalin. Hasa hii imekatazwa. Je, mbadala wake ni nini? Mimi nitakufahamisha jinsi gani ya mbadala wake unaweza kupata. Lakini sasa kwanza ni nzuri of course, kwa sababu bidhaa kama ilikuwa inahitajika ikae masaa 10, yenyewe inaongeza mara 4 yake, masaa 40 itakaa. Kwa hiyo product za kawaida ambazo wajasiriamali wanatengeneza zinaweza ikakaa miezi 6 mpaka miezi 8 bila kuharibika. Lakini sasa ukitia formalin, sabuni hiyo au bidhaa hiyo inaweza ikakaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, kwa sababu iliweza kukaa miezi 6, maana yake ikipigwa mara 4 yake mpaka miaka miwili inawezekana ikafika ile miezi 6. Kwa hiyo normal range ni mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili. Ni sawa tuna maji ya viwandani. Sasa kwa kuwa hii imekatazwa, kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu cha kukitumia. Ni kitu gani hicho? Nitakufahamisha, usijali. Unaweza kunipigia namba zangu za simu. Karibuni sana Gawaza Entrepreneurship.